Ngai nĩ akenagio nĩ ĩtagwo the holy noise. Ĩyo ĩratũma Ngai aigue akĩenda gũcera itũra rĩa Ngarariga, kũng'etia andũ a biacara, kũng'etia aruti a wĩra, kũng'etia njamba iria itarĩ na mawĩra agacihe mawĩra. Ngai araigua rĩu tũkĩmũinĩra tũkĩmũhunjĩria, Ngai akaigua nĩ ma nĩegũcera itũra rĩrĩ. Ngwenda gũkaribisha my spiritual father, my dad. Tupige makofi mazuri kwa chairman wetu wa wachungaji, Pastor James Nduhiu.
Amen, amen, amen. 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 Amen, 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 amen.
Amen.
Hallelujah. Amen. Amen.
Yeah, Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Ngarariga, Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema tumerudi tena.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Sema ni siku ingine njema.
Ndio.
Bwana ametutuma hapa tuweze kuendelea na neno la Bwana siku ya leo.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kama vile nilikuambia jana, majina yangu naitwa Pastor Nduhiu, nahubiri pale CFF Gikambura, na tuko hapa tumeshikamana pamoja na watumishi wa Bwana na tunaitwa Gitaru Sub-Region CFF Pastors.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambaye tuko chini ya ofasia wetu anaitwa Reverend Mashira. Bwana apewe sifa.
Ndio.
Na bishop wetu anaitwa Bishop Dr. Kinuthia. Haleluya.
Amen.
Na mkubwa wetu our father Archbishop Dr. Harrison K. Ng'ang'a, tuko chini yao na tuko hapa ili kuwaletea habari njema siku ya leo, na tunaamini ya kwamba Ngarariga inaokoka, Ngarariga inasikia neno lake Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Bwana pewe sifa.
Ndio.
Hawa watu wote munaona hapa, wote waliumbwa na Bwana, hakuna hata moja aliumbwa na shetani. Maandiko inasema kazi ya shetani ni kuiba na kubomoa na kuharibu, lakini Yesu mwana wa Mungu alikuja ndio tuwe na uhai na tuwe naye tele katika jina la Kristo Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Nataka kuwaambia watu wa Ngarariga ya kwamba hii dunia na mbingu ambaye munaona siku inakuja itakujwa kama karatasi. Bwana pewe sifa.
Amen.
Hakuna mawe itabaki juu ya mawe ingine. Bwana pewe sifa.
Ndio.
Hii magorofa yote mnaona, hii mali yote ambaye mnaona watu wanajidai naye, wanatembea mabega ikiwa juu, hawaoni wengine kama ni kitu. Yote siku inakuja itakujwa kama karatasi.
Ndio. Amen.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Ngarariga, maandiko inasema ya kwamba ati Yesu anakuja ameshika ujira na mkono wake wa kuume, analipa kila mtu kulingana na ile kazi amefanya dunia hii.
Ndio.
So ni wewe ujiulize na ujiangalie, kutoka wakati ulizaliwa ukaletwa dunia hii, kazi gani umefanyia Bwana? Bwana pewe sifa.
Amen.
Kazi gani unaweza simamisha mbele za Bwana aseme ya kwamba nitakulipa kwa sababu ya hii kazi? Wengine wamefanya kazi bofu, wengine wamefanya kazi nzuri, na kila mtu atalipwa. Bwana apewe sifa.
Ndio.
And the Bible says that everybody will kneel down before Jesus Christ and he will give the accountability ya kila maneno yote ulinena katika dunia hii na kila mambo yote ulifanya, hata ukiwa umejificha, utapeana hesabu ya hiyo mambo yote.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Hii dunia ni ya Mungu na mbingu ni yake na vitu vyote ni vyake. Bwana apewe sifa. Imagine maandiko inasema katika Isaia 65 inasema ya kwamba mbingu ni mahali pa Mungu pa kukalia na dunia ni mahali pake pa kuwekelea miguu. So wakati unafanya dhambi, imagine unakasirisha Mungu kiasi gani? Ukifanya dhambi katika miguu yake, mahali amewekelea miguu, you can see the size ya Mungu wetu ambaye tunasemanga yeye ni mkubwa. Bwana apewe sifa.
Ndio.
Wewe endelea kufanya dhambi, lakini mwisho wa dhambi itakuwa ni mauti.
Ndio. Waambie. Amen.
Bwana apewe sifa. Neno moja tu, nikaribishe wachungaji na nikaribishe mtumishi wa Bwana ambaye atakaye tuhubiria siku ya leo. Jana tulihubiriwa na tukabarikiwa katika kitabu cha Waroma, Waroma 3 mstari wa 23.
Romans chapter 3 and verse 23 inasema ya kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi. Haleluya! Wote wamefanya dhambi. And the Bible says na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Aha.
That's why we can see people without the glory of God. Why? Because they have sinned before God.
Ndio.
Hallelujah.
Ndio.
Na maandiko inasema ya kwamba wote wamefanya dhambi. Nani anaweza kuondoa hiyo dhambi? Ni Yesu peke yake. Na nilikwambia jana, hata ukisema ya kwamba unajua Mungu na haujui Kristo, hakuna Mungu unajua. Bwana apewe sifa. Kwa maana kujua Mungu ni kujua Kristo aliyetumwa. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Nani anaweza dharau mtoto wako? Mtoto wako akidharauliwa, ni kusema mwenye kumdharau amekudharau hata wewe. Kwa hivyo ukidharau Kristo hapa duniani, umedharau hata Mungu. Hapana tisha watu hapa ati vile unajuana na Mungu. Hapana, mashaitani wameamini Jehova na kutetemeka, na wewe unatembea tu hapa.
Amen. Amen.
Bwana wetu inuwe sana.
Ndio.
Wacha nikwambie, Yesu anarudi. Haleluya! Yesu anarudi na Yesu anakuja kunyakua kanisa. Bwana pewe sifa. Wale wataingia mbinguni ni wale watakuwa wamemwamini Kristo. Bwana wetu pewe sifa. Na kwa hiyo jioni ya siku ya leo tunapoenda kusikiza neno, tega sikio lako. Bwana pewe sifa. Tega sikio lako usikize neno. Just one word can save your life. Bwana pewe sifa.
Ndio.
Just one word can save your family. Hallelujah. Can you see the struggleness that you have in your business, in your family, in your marriage? But one word can save you. Bwana pewe sifa. So believe in Jesus. Tuamini Bwana na mtaona Mungu katika maisha yenu.
Ndio.
Katika jina la Kristo Yesu.
Amen.
Bwana pewe sifa. Nikaribishe wachungaji wale tumefika siku ya leo, wale tumeungana na wao katika jina la Kristo, niwapatie watusalimie katika jina la Kristo. Na ninaona hata wake wa wachungaji wale wamefika pia na wao wakuje, na ili tusalimiane dakika moja moja ama mbili, alafu tukaribishe mtumishi wa Bwana atakayetuletea neno la Bwana siku ya leo katika jina la Yesu. Tuko hapa, haleluya. Jana tulikuwa hapa na hata leo tuko na kesho tutakuwa hapa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hatuna habari ingine, hapana. Habari ni ya Yesu peke yake. Bwana atukuzwe.
Amen.
Karibuni sana in Jesus name.
Amen. Haleluya. Atukuzwe Bwana NGARARIGA.
Amen.
Akumie Mwathani.
Amen.
Haleluya. Nĩndamũgeithia andũ a itũra ritũ NGARARIGA, njihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, ngĩmwĩra nĩ thengiũ nĩ gũtũhe gũtũ ũgatũthikĩrĩria na andũ a kũmũrehera kiugo gĩkĩ kĩega kĩrĩa tũtamenyete. No wega wa Ngai rĩrĩa watũkorire ũgĩtonya thĩinĩ witũ, tũgĩcama mũcamo ũcio, tũkĩiguithĩka na ithuĩ nĩ tũkũmũrũmĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩkĩo tũkire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũke twanĩrĩre na tuge kũna nĩ aracoka ona ihenya kũgĩra kanitha wake ũrĩa ũtarĩ kameni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njĩtagwo Pastor Philip na ndĩragoca Mwathani ndĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩrĩtagwo NGARARIGA, tondũ nĩkuo hunjagia na hunjagia na kanitha wĩtagwo CFF thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Kanitha witũ wĩ harĩa Manoa, nĩho ũkoragwo, nĩho tũhunjagĩria andũ tũkĩmarika kwa Jesũ, tondũ kwa Jesũ nĩ kwega. Arĩa mamwĩhokaga na mamatĩa na makamũigua, acio arameta ciana cia ũthamaki, ũthamaki ũrĩa igũrũ mũno.
Haleluya. Nĩndaiga atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ ũtũmaga arĩa mamũtĩaga amwendithanie na arĩa matamũtĩaga, ũcio nĩwe tũkire kwaria igũrũ rĩake, nĩ tondũ thĩinĩ wa itũũra ritũ ti andũ othe makĩhonokete. Haleluya. Kwĩna angĩ matakĩũĩ Kristo, no acio matamũĩ rĩ, nĩo matũmire tũke, nĩ tondũ nĩmatũcamĩte makatũigua tũracama ta cumbĩ ũrĩ na mũcamo. Ona wĩũka kwa Mwathani, nĩ tondũ kwa Mwathani woka ona ũgũtuĩka mũcamo, gũtikĩrathimwo na mwĩkwo wega, nĩ to mahinda maya nĩ makũigua kiugo wakamũira ndume ĩtonyete. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Ngwenda mũgeithio nĩ mũtumia wakwa tondũ twĩ nake na njũĩ na ũndũ angiuga akĩmwĩra ũthamaki wa igũrũ. Mũrathimwo mũno.
Amen.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Ngarariga, praise the Lord.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeokoka jioni ya leo na ninamshukuru Mungu kwa wema wake, kwa fadhili zake, amekuwa mwaminifu. Tumekuja siku ya pili kuwaletea habari njema ya kwamba Yesu anarudi na anakuja kunyakua kanisa. Nina neno fupi sana kutoka Zaburi 42 mstari wa 3. Biblia inasema, machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yupo wapi Mungu wako? Praise God.
Amen.
Amen.
Ngarariga tumelia sana, tumepitia machungu, lakini siku ya leo ama Mungu ametuandalia crusade ya siku ya leo, aje atupanguze machozi. God bless you, na kesho tuko hapa. Amen.
Amen.
Yes. Bwana asifiwe wana Ngarariga.
Amen.
Yes, nimesimama tena, sikusema ama sikutaja majina yangu. Niseme naitwa mtumishi Simon, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Na nafurahia kwa kuniokoa akiwa jinsi nilivyo, ujana wangu nikaweza kuhudumia katika uwepo wa Bwana. Ningependa tu kuambia jambo moja, kwa sababu sidhani kana kwamba nitasimama hapa hii mwaka siku ingine. Imani ni kama muuza duka, anafungua tu bila kujua atauzia nani, lakini kesho yake akivumilia, hiyo duka inakuwa supermarket. Kwa hivyo hata kwa imani usipovumilia utaifunga na utachoka, lakini ukivumilia utapata mavuno ya ufalme wa Bwana. Na ubiri upande wa Rionderi, upande wa Gikambura Kikuyu. God bless you.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya, Ngarariga.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jioni njema, Kristo ni Bwana ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nehede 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 ngumbũra nyumbũra ndĩ mũira wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama hapa nigetha nyanĩrĩre atĩ Kristo ndĩ mũira wa Kristo nĩ ahonokagia atumia, nĩ tondũ nĩ ahonoketie hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja hapa kuwaletea injili ya Bwana. Mwathani agocwo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Atĩ he kamũhari ke thĩinĩ wa Bibilia koigaga naguo ũhoro ũyũ wonekaga tarĩ ũrimũ. Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
No nĩ kũrĩ ũrĩa ũrĩte. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Kama uko hapo na unaona kama ni ujinga tuko nao, ujue hauko katika ile njia inafaa. Mwathani agocwo.
Amen.
Hiyo ni Biblia, sio Mrs. Gilbert. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Njĩtagwo Wanjikũ kutoka Gitaru ama Mrs. Gilbert, na Yesu ni Bwana.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Tuwapigie makofi mazuri. Hawa ni watumishi wa Bwana, na wengine hawajafika leo, watakuwa hapa kesho pamoja na washirika wetu. Tutakuwa mahali hapa tukimwabudu Bwana, na kwa hivyo tunawakaribisha in the climax of the crusade tomorrow katika jina la Kristo Yesu. Bwana apewe sifa, na tunawaheshimu watu wa Ngarariga.
Amen.
We really thank you in Jesus name kwa sababu ya vile mnatulia kusikiza neno la Bwana, kwa sababu neno la Mungu litatuokoa wakati wa mwisho.
Ndio.
Mambo ni mengi na ni mazito na ni magumu. Nani anaweza kutuokoa? Ni Yesu peke yake.
Eh.
Bwana apewe sifa, ambaye anasema usijisumbue kwa sababu ya kesho, usijisumbue kwa maisha yako. Hapana, wewe ni wa dhamana sana kuliko hata ndege wa angani. Bwana wetu inuliwe sana.
Amen.
Amen.
Na kwa hivyo siku ya leo Bwana ameandaa mtumishi wake aweze kutuletea neno lake siku ya leo katika jina la Yesu. Twajua ya kwamba kuna wetu wanatutazama hata wakiwa online, wako mbali. Tuko hapa Ngarariga, mji wa Ngarariga, upande wa Limuru.
Ndio. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuko hapa tunatembea Kenya hii na tunatembea mpaka mataifa kwa ajili ya neno la Bwana.
Hallelujah. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya. Na tunashukuru Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Tuamini, tuombe. Baba, kwa jina la Kristo twasema ni asante kwa sababu ya siku ya pili umetuleta hapa tena kwa ajili ya neno lako katika hii mji wa Ngarariga.
Amen. Amen.
Twashukuru kwa sababu ya wenyeji na wakaaji wa maeneo haya Bwana. Asante kwa maana unawapenda, unawakusudia mema, una mapenzi mema na maisha yao Bwana.
Ndio. Ndio.
Baba, siku ya leo naomba mtumishi wako anaposimama hapa kuashiria neno lako, tunaomba wabarikiwe, tunaomba wainuliwe, wabadilishiwe maisha, ndoa zipone, biashara ziinuliwe, milango ifunguke, watu waokoke, vijana waokoke, watoto wasome, mchanga wa Ngarariga uweze kubarikiwa, laana ziondoke katika jina la Yesu, umaskini uondoke, ngome zianguke, madhabahu ya pombe yaanguke kwa jina la Bwana, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Hey. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Hey. Amen.
Twanena damu yako Bwana, twanena damu ya Yesu kwa mtumishi wako anaposimama hapa, tunamuombea neema na nguvu na uwezo katika jina la Kristo Yesu.
Yes. Amen. Ndio. Amen.
Tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Watu wa Ngarariga, ni wakati mzuri tukaribishe mtumishi wa Bwana mahali hapa anayetuletea neno la siku ya leo, na sio mwingine, Pastor Solomon all the way from Luthegete CFF mahali pale, katika jina la Kristo Yesu. Piga makofi yako in Jesus name.
Asante, asante, asante. Thank you. Thank you, thank you. Ngarariga, hallelujah.
Amen.
Ngarariga, Bwana asifiwe. Ngarariga, hallelujah.
Amen.
Mimi majina yangu naitwa Pastor Solomon Ngige, na Yesu ni Bwana, ameokoa maisha yangu, na mimi ni mzee ambaye ameoa, na nimekuja kutangaza ya kwamba Yesu ametumana hapa ni kwa sababu yako. Haleluya.
Ndio.
Ametumana hapa ni kwa sababu yako. Kwa hivyo mahali popote uliko, hado hothe ule hapo uko, hata kama uko kwa nyumba, hata kama uko wapi, neno la Bwana litakufikia mahali pale, kwa sababu maandiko yanasemaga ya kwamba analituma neno linaponya wengine, wengine wanatolewa kwa maangamizo.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Siku ya leo kuna mtu mmoja atapona katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ningependa tu tugawane neno, maana limeombewa, na singependa niwakalishe mahali hapa. Ningependa tu tuseme neno na ili mtu wa Mungu abarikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Siku ya leo ninaomba ya kwamba mahali popote uliko unitegee sikio, kwa sababu sitakaa, lakini neno la Bwana litakufikia mahali popote uliko.
Amen.
Maandiko inasemaga ya kwamba Yesu alikuja ili aharibu kazi zote za ibilisi, kazi zote za devil. Hivyo hivyo tu ndio tumekuja kufanya katika jina la Yesu, ya kwamba hata kama ni nini imekufunga itakuachilia leo, kwa maana Mungu anakupenda.
Amen. Hey. Yes.
Haleluya.
Ndio.
Luka 19. Nitasoma mistari michache alafu tutakuwa tumebarikiwa. Tuombe na wale watakuwa wameokoka, maana Mungu ametumana. Nisome verse 10. Verse 10 inasema hivi: kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Nianze verse 1. Kile kimefanya tuje hapa ni kwa sababu kuna mtu amepotea na ndiye tumekuja kutafuta. Kwa hivyo mahali popote uliko, wewe ndio tunaita na tunakuita na kipaza sauti hii.
Ndio. Amen.
Tunakwambia ya kwamba Yesu anakuita, anakwambia njoo, anakwambia kuja kwake, maana hajachoka na wewe, maana anakupenda.
Ndio. Yes.
Na hivyo
Maana tumekuja, maana Yesu alikuja hapa duniani kuchukua na kuangalia kilichopotea.
Amen.
Verse 19, verse 1. Luke 19 verse 1. Naye alipoingia Yeriko alipata kati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu, mtu wa namna gani, asiyeweza kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Verse 4. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu, akapata kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Verse 5. Na Yesu alipofika mahala pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imempasa kushinda nyumba yako. Verse 6. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Verse 7. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu wa dhambi. Verse 8, maana nataka nifikishe verse 10. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimewanyang'anya mtu kila kwa hila, namrudishia mara nne. Verse 9. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Sema amen.
Amen.
Hiyo ndio imetuleta mahali hapa, na ninataka ya kwamba usikie kutoka kwa Bwana, maana nimekusomea Luke 19 1 mpaka 10. Siku ya leo Bwana anasema hivi, ilikuwa siku moja akaingia kule Yeriko.
Yes.
Wakati aliingia kule akapatana na mtu alikuwa anaitwa Zakayo. Na Zakayo, ukitafsiri jina Zakayo ni kusema ya kwamba alikuwa mfupi wa kimo. Inaweza kuwa saa hii uko mfupi hata uonekani, kazi yako haiwezi endelea, hakuna kitu yako inaendelea kwa sababu kimo chako ni kifupi na kuna watu warefu kushinda wewe. Haleluya!
Yeah.
Bwana ametumana siku ya leo ni kwa sababu yako, maana anajua ya kwamba umehangaika, nĩũthĩnĩkĩte mũno, nĩũthĩnĩtio mũno, ona nĩwĩrĩtwo mũno maũndũ maingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ Jesu atũmanĩte arauga atĩrĩrĩ, Zakayo shuka.
Yeah. Yes. Yeah. Amen.
Haleluya!
Amen.
Unaambia leo ushuke, leo shusha hiyo kiburi. Haleluya!
Yeah.
Leo Bwana anataka ushushe hiyo kiburi, ukuje kwake umwambie, nakuja vile nilivyo, unipokee kwa sababu nimeona mambo mengi. Haleluya!
Amen.
Nĩ ũthĩnĩkĩte mũno, ona nĩ ũthiĩte kũndũ kũingĩ mũno. Zakayo hĩndĩ ĩmwe akĩigua Jesu nĩ arahĩtũka, akasema ya kwamba nataka nimuone huyu Yesu, na kwa sababu yeye alikuwa mfupi. Nĩ kwĩna andũ akuhĩ, kwĩna andũ makoragwo marĩ akuhĩ na gũkuhĩha ti gũgĩkĩga. Bwana asifiwe.
Ndio.
Ongorwo wombirwo ũrĩa ũmbĩtwo, Jesu arakwenda ũguo ũhana, no nĩ ngwenda ũnyite kaũndũ ngũkwĩra. Waya gũkorwo nĩ ũkuhĩtio nĩ maũndũ marĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, na maũndũ mangĩ makaraiha mũno, makaraiha mũno, magakweheria wega-inĩ wa Ngai.
Yes. Ndio. Ndio.
Maũndũ mangĩ makaraiha mũno, magagũthengia harĩa Ngai agĩrĩire gũkũiga. Siku ya leo ni wewe tumekuja kwako, kwa sababu verse 10 inasema hivi, kile kilifanya Yesu akuje hapa, alikuja ili akuokoe, atafute kile kilichopotea.
Yes.
Wewe tunakuita ambaye umepotea, uko kwa pombe, uko kwa wazee, uko kwa wamama, wewe ndio tunaita, unaambiwa shuka.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu watu wengine wamepanda, wamepanda. Mungu anakuambia shuka, ni kwa sababu amekuja kwa sababu yako, na tukamake nĩ ũrĩa ũhana, kwa sababu anakupenda vile.
Ndio.
Maandiko inasema hivi, wakati Yesu alifika pale, Zakayo akapanda. Na nĩ wakĩmenya mũndũ mũkuhĩ ekũhaimba igũrũ,
No nginya arĩonekana. Na umati wa watu walikuwa pale, kama vile tumekusanyika hapa, tuko wengi, lakini wengi wetu hata huwezi okoka ni kwa sababu kuna watu wengine warefu kushinda wewe. Wanakuambia ni lazima uokoke, wanakuambia ni lazima uende kanisa. Kuna watu warefu wapendwa, wanatuambia ya kwamba si lazima tuingie kwa Mungu, ati kuna miungu ingine inaitwa sijui nini, lakini nakuita na kuambia ya kwamba njia ndiye Yesu na Yesu ndiye njia. Kama ujuani na Yesu, wewe nakuambia uko kwa njia ya kuchomeka. Njoo kwa Yesu, ni kwa sababu anakupenda. Haleluya.
Amen.
Gũtiramakania ũkuĩte nginya kana andũ makaraiha nginya. Kuna watu wanakuwaga warefu wanafunika wengine. Unaweza kuwa umefunikwa kwa siku mingi.
Ndio.
Siku ya leo ni wewe umetumaniwa.
Amen.
Mungu anasema shuka.
Ndio.
We ndutige kwĩyambararia rĩngĩ, ndutige kuga atĩ indo ciaku nĩ igũkũhonokia.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Wacha kusema mali yako itakuokoa. Wacha kusema uko na magari mengi. Wacha kusema ya kwamba wewe hata unajulikana mpaka kwa serikali. Serikali ukikujiwa moyo wako leo haitafanya usikufe. Njoo kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akija anakujia wewe kwa sababu alikuja ni kwa sababu yako. Arokire nigetha agũcagũre we, lakini unapata kuna wengine wanakuambia ya kwamba si lazima uokoke. Yeah? Kuhonoka nĩ gũkĩga kama vile tumesomewa na mzee hapa. We ũtahonokete nĩ ũrimũ wĩnaguo. Na niĩ mũthee ũcio nĩ ndamũtĩa mũno tondũ mĩaka yake no nĩretĩkĩria gũkorwo akĩaria ũguo na no kiugo. Haleluya.
Ndio.
Wapendwa, kuna watu wamehangaika, wamehangaika ni kwa sababu kuna watu wengine warefu kushinda wale wengine. Kuna wengine warefu kushinda wengine. Haleluya. Nĩ ũthiĩkĩtwo mũno, tuoka gũgũthiũkũra hau ũthiĩkĩtwo, tũkira gũthiũkũra hau ũthiĩkĩtwo, tũtangathe tuge atĩrĩrĩ, Jesu arakwĩra atĩrĩrĩ, harũrũka rĩu, harũrũka rĩu, harũrũka rĩu, tondũ Jesu nĩ mũgeni gwaku, ũmũthĩ nĩ mũgeni gwaku.
Ndio. Amen. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Unajua wakati hatukuwa tumeokoka, tulikuwa tunaona crusade kama hii, alafu tunaenda tunachezea pale, tunaona ni kana kawaida, lakini wakati neno linaachiliwa kwa anga, linaachaga likisumbua wengine kwa ndoto, linasumbua wengine.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo tunajua ya kwamba Yesu tutamwacha kwa hizo majumba zenu, tunamwacha hapo kwa hiyo manyumba yenu katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Ndio.
Tondũ Jesu amwĩrire atĩrĩrĩ, harũrũka tondũ ũmũthĩ rĩ ndĩ mũgeni waku.
Ndio.
Haleluya.
Yes.
Hĩndĩ ĩrĩa werwo ageni nĩ maroka nĩ wĩharagĩria mũno, ona nĩ wĩkaga tũmaũndũ tũingĩ, ona angĩkorwo ndwĩrĩga ngũkũ nĩ ũrugaga, na rĩngĩ ona ndwĩrĩga ona kũrugĩra ciana, no hĩndĩ ĩrĩa waigua mũgeni nĩ aroka, kagũkũ kau kaharĩrio wega, gatugwo wega, no hĩndĩ ĩrĩa we ũrerugĩra ũrugaga ta ũrenyerio. Mwathani araiga atĩrĩrĩ, haleluya.
Amen.
Hey!
Hey.
Hey!
Ndio.
Hey!
Amen.
Yesu anasema hivi, wewe ndio tunaita, tumekuja kutafuta wewe.
Yes. Amen.
Nĩ woetwo nĩ wĩra mũno na nĩnjũĩ ndũthiaga kanitha. Mimi najua hivyo, na kwa sababu kwa social media jana nilikuwa nasema ya kwamba kila siku, kila saa hii, kila mtu ako na TV yake. Unaenda tu mahali, unaenda live, unaanza kuambia watu wachungaji ni wabaya, president ni mubaya, kila kitu ni mubaya, kwa sababu uko na TV hapo. Wacha nikuambie, siku yako ikifika, hiyo kitu haitakuokoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukahonokio nĩ thimũ ĩyo. Twanona mũndũ athi kwĩhũra mbica ona agathi maĩ-inĩ atĩ nĩgetha akĩonia andũ nĩoĩ gũtubĩra, o twĩroreire tũkona nĩ atonyerera, tondũ maũndũ ma matingĩkũhonokia, maũndũ marĩa ũrona tarĩ motimo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yale umesema ndio, hiyo sio. Mwathani agocwo.
Amen.
Athuri arĩa ahonoku monekaga tarĩ irimũ, atumia arĩa ahonoku monekaga tarĩ irimũ, to matirathiĩ disco.
Ndio.
Ndiũĩ thikũ ici ĩtagwo atĩa. Haleluya.
Amen.
Mĩgithi. Yeah? Atĩ okorwo ndũrathiĩ mũgithi we ndũrĩ wa fashion ĩno, afadhali ukae mjinga lakini utatamalaki milele.
Ameni.
Thĩ ĩno ndĩraikarwo mũno, ona mũndũ ũrĩa wĩrĩga gũikara mũno ndanakinyia mĩaka 120.
Amen. Ndio.
Kotigĩtie igana. Haleluya. Mũndũ ũrĩa twĩrĩga kũigua nĩ aikara mũno ararĩ na mĩaka igana ngarĩa twendia ngathate. We no waku.
Nĩ gũkinya mĩaka 200. Nani amekwambia? Lakini kwa sababu ya vile tumefungwa na vikundi, tũhingĩtwo na ikundi, ona rĩu tondũ andũ angĩ nĩ araihu, marakwĩra kaba kwa mbũri. Haleluya.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Hey.
Lakini Yesu anasema hivi, nimekuja ni kwa sababu ninakupenda wewe, ndio nimekuja kutafuta. Mutumia honoka, tigana na athuri ene. Haleluya.
Ndio.
Mutumia honoka, atumia Mwathani agocwo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ũcio mũthuri ti waku, ona Jesu nĩ arakorire ũngĩ aramwĩra ona nĩ njũĩ ũkoretwo na atano, no ũcio wĩ nake ti waku, ona ithuĩ tuoka gũgũtigithania na ũcio ti waku, ona no ũkorwo nĩ akũreheire nyũmba ti waku, kwenio ũrahenio.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni wewe anatafuta. Tiga kwenio nĩ mĩago ya thĩ. Mĩago ya thĩ ndĩtũraga. Andũ magĩũkĩrĩra makĩra Noa, mbura ona yaura rĩ, nĩ tũkegitia kwĩ mĩtĩ. Ona mamũragia mĩtĩ ĩno mĩraihu ũguo rĩ, nĩ mbura ĩrĩkũ ĩngiura yure? Niĩ nĩ njũĩ nĩ wakĩte ngoroba, ona nĩ ũroria atĩrĩrĩ, Jesu ũcio wanyu ũtamũhete rĩ, nĩkĩ angĩnjĩkĩra? Tondũ nĩ wakĩte ngoroba. No ndakwĩra mũthenya wa ũru ũngĩũka, ĩyo ngoroba yaku ndĩngĩkũhonokia. Andũ acio uga nĩ makwendete matingĩkũhonokia. Ũka kwĩ Jesu mũthenya wa ũmũthĩ.
Ndio, ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuja kwa Yesu.
Amen.
Wacha kufungwa na madini, wacha kufungwa na dini na kusema ya kwamba dini yetu ati tonyoroirwo gĩtambaya na ndirĩ na ũru na itambaya to nĩ njega, atĩ tonyoroirwo rĩu ũkaiga wĩ wakwa Ngai. Reke ngwĩre, angĩkorwo ndũtũranaga na mĩthiĩre ya Jesu, wĩ wakwa ngoma thĩiniĩ.
Ndio.
Haleluya. Lazima tukae na Yesu kwa sababu Yesu ndiye njia, Yesu ndiye ukweli, na Yesu ndiye atatupatia uhai.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Pendwa, kama ni wewe tunatafuta, njoo kwa Yesu, kwa sababu siku ya leo unaambiwa shuka. Mwathani agocwo.
Amen.
Maandĩko ngĩthiĩ na mbere marauga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu akĩmwĩra Zakayo, harũrũka, kwa sababu leo mimi ni mgeni wako. Na nimewaambia wakati mtu anangoja mgeni huwa anajiandaa. Wapendwa, Zakayo akajiandaa, lakini watu wengine kama vile umefungwa na watu na unajua ni kama wanakupenda lakini hawakupendi, wakaanza kusema ya kwamba naye Yesu si amekuwa mbaya, ni kwa sababu ameenda kukula sapa kwa watu waovu. Haleluya.
Amen.
Andũ nĩ makũĩ wĩ mũũru, no ũrĩa matarenda ume ũru-inĩ ũcio, kwa sababu walijua kabisa ũyũ arĩ mwĩtia wa igoti.
Ndio.
Na andũ arĩa metagia igoti gũkũ Ngai amũrathime kana inyĩrĩrie mũthĩni.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Yesu anawaona. Mwathani agocwo. Maandĩko maraiga mũndũ arĩ mwĩtia wa mbia cia igoti, koguo na ndarĩ mũthĩni, ũyũ nĩ mũndũ warĩ na indo, no nĩ aigua Jesu nĩ aroka, we ona ndũkĩrĩ na kĩndũ na nĩ ũregire Jesu, kawendaga atĩa?
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ni mtu alikuwa na mali, alikuwa na vitu mpaka alikuwa amenyang'anya wengine.
Hey.
Mwathani agocwo. Zingine zilikuwa za kuwapora, lakini wakati Yesu alienda kwake, andũ makĩambia kũnugunika. Maandiko inasema wakanugunika, wakasema ya kwamba ameenda kwa wenye dhambi.
Ndio.
Hivyo ndivyo watu wanasema ya kwamba unaenda kwa wenye dhambi. Haleluya.
Amen.
Siku ya leo wewe mwenye dhambi, wewe ndio Mungu anataka sana, kwa sababu watu hata wakikupenda hawezi kuokoa. Juzi nilikuwa mazishi, lakini kile tulipatia huyu mtu ni mchanga. Tulimpatia mchanga, hata tukiwa wachungaji wao tunapatia mchanga. Kile watu wanaweza kupatia mara ya mwisho ni kukuweka kwa mchanga. Njoo kwa Yesu. Tia kũraihĩria andũ maraihire nginya magũthiĩka.
Amen.
Hata huwezi ona Mungu.
Amen.
Atĩ ndũngĩona Jesu nĩ ũndũ wa kĩama kĩrĩa ũteng'erete ũguo ũgĩthiĩ kĩama nĩgetha ndũgabainwo. Haleluya.
Ndio.
No kwa Jesu tondũ nĩ mwamenyeranire, ona ũingĩraga umĩte ta kĩrabu, ona kĩrabu gũtikĩrĩ mĩtaratara yaku.
Hey.
Haleluya.
Hey.
Nĩkĩ mũramenyera Jesu? Kwa nini mumuzoee? Haleluya.
Amen.
Shuka, rũnda rũnda mwĩtĩo ũcio waku. Jesu ena bata nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Shusha hiyo kiburi. Haleluya.
Amen.
Yesu anakuita leo kwa sababu ni kiburi yako imekuzuilia. Ni hao watu wanakuambiaga wanakupenda, wanakuzuilia. Watu wakauliza, huyu naye Yesu ameenda kwa mwenye dhambi. Mwathani agocwo.
Amen.
Andũ nĩ moĩ wega gathĩna karĩa gakũgiaga, no hĩndĩ ya watu kuga toro ũraumĩra makũragia nĩkĩ.
Waumĩra nĩkĩ?
Hey.
Kwa nini utokee? Kwa maana maandiko imesema hivi ya kwamba wakasema wakanungunika na makiambia gukunyana o ta ũrĩa mũkunyanaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athiĩ kũhonoka, atĩ ũrĩa nake nĩegũtoria, ũrĩa nake nĩegũthiĩ na mbere. Reke ndĩmwĩre, twanyuĩte ciothe, ona rĩrĩa cietagwo ndiaimenya ũrĩa cietagwo. Ona hĩndĩ ĩrĩa twahonokire, ndahonoka mũthenya ũcio, njohi no yatwarirwo kĩrabu.
Hey. Ndio.
Koguo ti njohi ĩgũthira, we nĩwe ũkũmĩtiga.
Hey. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Wewe nĩwe utaamua leo, kwa sababu hata ukiokoka leo, kesho na ni Sunday, pombe italetwa. Haleluya! Wamama ona gutakĩrĩ maraciarwo, ona matagĩciarĩtwo, andũ a Ngai arĩa athaka, maandĩko maraiga maticiarĩtwo, na nĩguo manene makũroria kwa ngoma. Ona ndũgĩeterere acio matagĩciarĩtwo maciaro magĩkũrũnda. Haleluya! Hey!
Amen.
Hey!
Amen.
Hey!
Yeah.
Haleluya!
Amen.
Ngoja wazaliwe. Kwa nini uanguke? Haleluya!
Amen.
Kwa nini uangushwo na biashara? Na no hathara ũratara, na no ũtara ũratara hathara. Jesu araiga atĩrĩrĩ, shuka, kwa maana leo niko mgeni kwako. Jesu nĩ arenda kũingĩra manyũmba mau manyu, kũu kũndũ guothe gũkoretwo na mĩrimũ. Jesu nĩ arenda kũingĩra, tondũ harĩa hothe Jesu athiĩ rĩ, atigaga agĩra.
Hallelujah. Amen. Ega.
Haleluya!
Amen.
Na thikũ ici kũhonoka ti gwĩkĩra nguo. Thikũ ici kwĩna andũ marehumba nginya nguo ikinyĩte kũrĩa mabiriri na kũrĩa thĩ, no nĩ andũ arĩa mararara magĩka maũndũ marĩa moru. Haleluya!
Amen.
Honoka na ũikare wega kwa Ngai, kuja kwa Yesu. Haleluya! Kwa sababu Mungu anakuita na anasema ya kwamba mimi niko mgeni wako leo. Jesu nĩ mũgeni waku mũthenya wa ũmũthĩ, mweterere na mwĩtĩkie, tiga kuohwo nĩ maũndũ ma thĩ, tondũ no magathira.
Amen. Hey.
Ndageririe mothe mothe makĩrema, na ndageria Jesu akĩhotana. Haleluya!
Amen.
Ujaribu Yesu leo no honoke, na wahonoka honoka biũ, no mũnyuo mĩri. Haleluya! Tiga kũhonoka tũkenagie pastor hau, tiga kũhonoka tũikarage ndini yanyu, tiga gũthiĩ kanitha tũkenagie ndini, ona ũgekĩra maũndũ maingĩ mũno.
Amen. Hey.
Bwana anakuita na kuambia shuka leo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mimi ni mgeni wako. Athuri, anake, airĩtu, niĩ nĩ ndĩramenya kwĩna kambĩini ĩkoretwo kuo ya one term na two term.
Amen.
Hoya Ngai ũgakinya wĩ muoyo, tondũ no ũtũre uga one term na two term na wage gũgakinya.
Amen. Yeah.
Musa erirwo atĩrĩrĩ, we nĩ ũkona itũũra no ndũkarĩkinya. Hoya Ngai agũkinyĩtie ũtinde ũkĩgia andũ. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Injili itaendelea mbele.
Yeah.
Hey! Hey! Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kumalizia na niseme ya kwamba kuna watu wamefungwa na urefu, tondu kwina andu makorwo marĩ araihu, o watua gũcũthia atĩ Jesu kana nĩ aroka, magakũringa mũtwe. O watua gũcũthia ũcio nĩ Jesu, magakwĩra we nawe tiga kũhonoka ũmũthĩ, nawe nyua gĩkombe kĩngĩ, nyua kĩngĩ we nawe nyua gĩkombe kĩngĩ, kotaraigua hunjia ũrĩa mathũkire.
Eh, nĩguo. Ndio.
Haleluya!
Hey.
We ndũraigua hunjia ũrĩa mathũkire, we ndũnyue gĩkombe ona afadhali gũkũ. Haleluya!
Ndio.
We nĩ ũgũikara ikombe-inĩ ũcio, na andũ acio nĩ mekũraia mũno makũgirie ũthiĩ, no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona makũgirie ũthiĩ, kĩrĩa magakũhe kĩa mũico no tĩri.
Ndio.
Magoka makũrĩrĩre, makaiga nĩ tũramwendete, makaiga ona tũtiũĩ nĩ athiĩ na ihenya, ona tũtiũĩ nĩ kĩ kĩamũrĩa, no ta igucia rĩa ritho. Haleluya!
Amen.
Cokererai Ngai, andũ a NGARARIGA, ũkai kwa Mwathani, kwa sababu huyu mtu alikuwa na mali, mtu alikuwa amejaa mali, no karĩ kamũndũ gakuhĩ mũno, na andũ aya akuhĩ Ngai amũteithie mũno.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tondũ nĩ ũkuona mũndũ ũcio mũkuhĩ na nĩwe wagiĩte andũ. Hawa watu wafupi nao.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Lakini Mungu anakuita siku ya leo akubadilishie hali, akubadilishie hali familia.
Amen.
Nĩ ndĩraigua nginya inegene rĩrĩa rĩ kũu mĩciĩ ĩyo yanyu, ile kelele mko nayo, kwa sababu mzee anapigia bibi yake kelele,
Amen.
Naye bibi yake anapigia mume wake kelele. Hiyo kelele kama unataka imalizwe, jua Yesu, wacha awe mgeni kwako.
Amen.
Siku ya leo mung'aro ũcio nĩ ũgũthira. Eh? Mũng'aro ũcio nĩ ũgũthira. Twarĩ oru andũ a Ngai, niĩ he hĩndĩ ndanyuire. Mũtigathondeke atĩ mũndũ ũramũhunjĩria atĩ nĩ mũndũ umire matu-inĩ. Ndarire o gũkũ ona nyumire na haha ũũ.
Amen. Nĩguo, nĩguo.
Haleluya! Ti atĩ ngomire matu-inĩ, nyumire o kũu kwĩna andũ, o kũu kwĩna mogwati.
Ndio.
Na wacheni niwaambie wapendwa, nikakunywa pombe.
Amen.
Wakati nilikunywa pombe nikienda kuvuka kwa barabara, hapo pengine ndio ningemalizika, kwa sababu sikuwa naona. Hata vile nilifika kwa nyumba sikujua vizuri, tondu makuiya ona mwahoria, ona mwahoria. Asante sana, thank you. Haleluya.
Amen.
Ngĩthiĩ gũkĩra bara tokorwo he mũndũ ngwendaga gũteithia, ngĩthiĩ gũkĩra bara, ngari nĩ ngari wa Ngai nĩ ngari wagũgamirie ngari, kwa sababu pombe inakuonyesha wewe nĩ njohi ĩkuonagia we nĩ ũgũtũra thĩ, ona tũmaũndũ tũrĩa ũreka ũrona tote. Hata kuna mtu mwingine unaweza mwambia na unajua kifo inakuja, akuulize gĩkuũ kĩngĩũka atĩa, kĩngĩkua mũndũ ta niĩ atĩa, mũndũ wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Hebu imagine watu saa hii unasikia hata hawagojeki, hawagojeki watu, unasikia tu ameanguka, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa rĩeragwo, andũ makarogotagwo.
Ndio.
Mwathani agocwo. Andũ a Ngai, cokererai Ngai, rudieni Mungu. Hata wale mnatutazama kule kwa online, tuangalie na urudie Mungu.
Ndio.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Wacha kusema wachungaji wameharibika, wewe ũthũkĩte nginya we, kwa sababu wao wameharibika, wewe umeharibika mpaka wapi?
Ndio.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Cokererai Ngai, rudini kwa Bwana, kwa sababu verse 10 imesema kile kilifanya Yesu akuje, kile kilimfanya akuje ni kwa sababu ya wenye walipotea. Watu wamepotelea kwa dhambi, watu wamepotea kwa dhambi, wamepotea. Nilipatana na mtu mwingine aliniambia kwamba pastor, kile kimenifunga mimi, kile kimenifunga ni karata, ati niĩ ciothi cinjohetwo na ndihurũkagio na ciringi cioho nĩ nyingĩ. Ngai arotũteithia na tũcokerere Ngai ũrĩa wama, kwa sababu Mungu anaitana na anasema usiangalie wale warefu, hata kama kimo chako wewe ni mfupi, Yesu anakuita na anakuambia njoo nikuokoe, njoo nikuokoe, maana mimi ni mgeni wako, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Kama uko mahala pale na umesikia sauti ya Mungu na umesikia ni wewe ulikuwa unaongeleshwa, njoo mahali hapa uokoke. Tiga kwĩrigitania na maũndũ marĩa magũthira. Kwĩna andũ marĩ kuo mĩaka 200 mbere yaku na matitũraga.
Ndio.
Walikuwa wanafanya biashara, walikuwa wanafanya kila kitu, lakini kama alienda akalala vile alilala na dhambi, hivyo hivyo tu ndio ataamuka.
Amen. Amen.
Wacheni kuzoea na kusema ya kwamba ni kama hakuna mbinguni, ni kama hakuna moto.
Amen.
Wacheni nimwambie, moto unaandaliwa. Yesu bado anaokoa watu na Yesu bado anaokoa wazee na wamama. Kwa hivyo pia leo anakuita siku ya leo, njoo kwake ukohonoke ũrĩre kwĩ mũthenya.
Amen. Amen. Amen.
Hata sisi tuliokoka wakati tulikuwa tunaonekana na kila mtu, hatungesimama mahali kama hapa kwa sababu ya vile vituko tulikuwa tumefanya. Usipotee tena, njoo kwa Yesu.
Amen.
Narudi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi, narudi. Nataka kama umeketi usimame. Oh, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe Bwana, narudi, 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 narudi kutoka mbali.
Wimbo usikie tu sauti hii, njoo hapa tu nikuombee, kuja uokoke, kwa sababu Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Siku ya jana, na sijui kama hiyo kijana amekuja leo. Siku ya jana kuna kijana aliokoka hapa.
Amen.
Na tukapatia ushuhuda leo.
Amen.
Ashuhudie mapenzi ya Bwana na matendo ya Bwana. Hata wewe kijana, mahali popote uliko, kuja uokoke. Kuja uokoke wewe mama. Wacha kufungwa na hawa watu warefu kuliko wewe. Ndio mara yote gukira. Yesu alimwambia shuka, ni kwa sababu leo niko mgeni wako. Mimi najua ya kwamba Yesu unasikia akiongea akiwa ndani yako, anagonga gonga kwa moyo wako, anagonga gonga kwa moyo wako, anakuambia wacha tu niingie, wacha tu niingie. Yeah? Njoo kwake.
Amen.
Najua umekamatwa, najua umekamatwa, na hata sasa unaambiwa ya kwamba ni uongo unaambiwa. Hatujaleta uongo hapa, tumekuja kuwaambia yale yalitubadilisha, tulibadilishwa na Yesu. Kuja kwa Yesu uokolewe, utoke kwa hizo makundi hizo baya baya, tondu no ihinda inini maundu mathire. Sasa narudi, narudi, rudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe Bwana. Hapa hamwezi gongwa, hapa iko mzuri. Nilikuwa nataka mkaribie hapa na tumalizie vizuri. Oh, shalalalalala bukataya raba. Shelelelele bo shandere baba bozaya raba. Rika mama mama zilelelele bakataya raba. Shila baba bo shandere baba zaya raba. Rika mama mama mama. Mchungaji wa area hii Bwana atamuinua. Shelabo shilelelelele bukataya raba. Kama ni wewe unaitwa mahali pale, njoo uokolewe, njoo uokoke, njoo uokoke, njoo uokoke. Kaa kuja kwa Yesu uokoke katika jina la Yesu. Kama mzee kama huyu anaweza kaa kwa Mungu, nani hawezi kaa kwa Mungu? Ukihesabiwa ile miaka amekaa kwa Mungu, unaweza jua kabisa ni uongo huo unaambiwa kule nje, kwa sababu yeye amekaa kwa Mungu na amekaa na hiyo miaka miaka yote. Haleluya! Kwa hivyo kule nje unaambiwa mambo ya uongo, njoo leo tu. Na mchungaji, usiende mbali sana na kuona hapa. Nimeona wachungaji marafiki zangu hapa, nimeona mpaka pastor. Nikimalizia hapa mtakuja kusalimia watu. Jesus name. Haleluya. Ningependa tu niseme ya kwamba tunataka tumalizie na tumalizie kwa ushindi, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Semeni amen.
Amen.
Nĩmũretĩkia NGARARIGA nĩ gũcenjia?
Nĩguo.
Nĩmũretĩkia NGARARIGA Jesu nĩ egũtonya?
Amen.
Ugai ĩ. Ugai ĩ. Semeni Jesus.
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 Haleluya.
Amen.
Rekei ndĩmwĩre, Jesu oka itũra rĩrĩ no nginya maũndũ mothe macenjie, na tayari kwa sababu ni yeye tumebeba, tumemwacha hapa NGARARIGA, atatawala na atatawala nyumba za watu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ningependa uinue tu dakika moja tu uombee tu mji huu tunapofunga, ninapoita chairman ili apatie wale wachungaji, kwa sababu kuna wachungaji wamekuja pale na ni vyema nipatie heshima in Jesus name. Inua tu mkono wako, uinue huu mji mbele za Bwana na umwambie Bwana, mji huu rekabagada bashata, mchungaji wako Pastor Philip, in the name of Jesus, Bwana atamuinua. Reka maganda riba shata, tigirira watangatha ũndũ ũyũ nĩ ũgwĩkĩka, tigirira nĩ watangatha, hiyo kinywa yako iko na nguvu katika jina la Yesu. Rika mazopia rabakataya raba shela bakataya raba shata riba kata Supala bala bala bala, ndugakire ndugakire, dakika igĩrĩ tunacenjia mũtũrĩre wa andũ gũkũ. Dakika 2 zinaweza badilisha hatima ya watu mahali hapa, hatima ya watu ibadilike, hatima ya watu sio biashara itige gũtara hathara rĩngĩ. Tunaziombea hizo biashara, tunaziombea. NGARARIGA ifunguke, NGARARIGA ifunguke in the name of Jesus. Hey, shakarabaganda, biashara zote za NGARARIGA zile zimewekwa kwa makusudi ya Bwana tumeziombea. Makanisa yale yameinuliwa mahali hapa tunayaombea. Hey, Shalamagande ripakatori babosiaraba shandarabazoria magande riba. Sema wazee waokoke, wamama waokoke, vijana waokoke, Ngarariga ibadilike, Ngarariga ibadilike, Ngarariga ibadilike. Hey, shakataya, hey, rimakataya rama shekatari babosia repakatori babo. Moto wa Bwana in the name of Jesus. Tumeuacha Ngarariga. Yesu, tumekuribaganda katika jina la Yesu. Tawala Ngarariga, tawala Ngarariga, Ngarariga, tawala. Hey, Ngarariga for Jesus. Oh, Jesus, thank you. Oh, thank you, Jesus. Thank you. Kama uko pale na pengine umeokoka kwa nyumba, kuna watu wengine unaweza pata wako kwa nyumba na pengine mtu hata hawezi amka. Ningependa urudie nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, siku ya leo nimekujua vyema na nimekuja kwako ili niokoke.
Bwana Yesu, siku ya leo nimekujua vyema na nimekuja kwako ili niokoke.
Naomba jina langu liandikwe kwa kitabu cha uzima, Na siku ya leo nimeokoka, nimeacha dhambi na nitafuata Yesu katika jina la Yesu.
Naomba jina langu liandikwe kwa kitabu cha uzima. Na siku ya leo nimeokoka, nimeacha dhambi na nitamfuata Yesu katika jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, tunaamini neno lako lenye unatumanga linaponya wengine.
Oh yes. Amen. Ndio Bwana.
Tunalituma neno lako Bwana, na tumeamini ya kwamba kuna mtu ameokoka, kuna mtu ameokoka, na siku ya Sunday Bwana wataingia makanisani katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio kabisa. Oh yes. Oh yes. Amen. Jina la Yesu.
Tunaombea makanisa zote za area hii ya Ngarariga, na tunaomba Bwana zibarikiwe.
Oh yes. Ndio Bwana. Amen.
In Jesus name we pray.
Yeah.
Shangilia Bwana. Hey! Chairman, kuja hapa na kuna wachungaji wawili wako pale, utawapatia na wanahudumiki hapa, wengine wao ni vizuri wapatie in Jesus name. Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Pigia Pastor Solomon makofi mazuri. Twende na zikuwepo shangwe na vigelegele. Shangilia, shangilia, shangilia Bwana. Shangilia, shangilia Bwana. We, no amwira muthina hau thutha, tokaina mbere. Bwana apewe sifa. Kwani kuta za Yeriko zilianguka kwa sababu ya maombi ama kwa kelele?
Kelele.
Yeah?
Kelele.
Kwa kelele. Bwana apewe sifa. Ah, situfanye shangwe moja hapa ama mbili, at least kuta moja ama mbili zianguke hapa Ngarariga. Bwana apewe sifa. Unajua ya kwamba watu wa mahali hapa ni watu wazuri sana, lakini wengi wamefungwa. Haleluya. Tumehubiriwa neno nzuri sana hapa. Mwathani arogocwo. Atĩ angĩ magiĩkĩtwo nĩ arĩa araihu nĩ ũndũ wa ũkuhĩ. Haleluya.
Amen.
Na gwatuĩka andũ arĩa akuhĩ memenyererwo mũno. Bwana atĩ nĩ magiaga andũ. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ni kweli ukichokoza mtu mfupi kwa sababu anaona kama unamdharau, mtaonana na yeye.
Ndio hiyo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kwa hivyo wale ambao wako na kiburi wanasema ati hakuna Bwana, wanasema hakuna Yesu.
Ehe.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ni Mungu peke yake amewapatia neema na nguvu.
Ndio hiyo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Semeni Yesu yuko.
Yesu yuko.
Semeni Mungu wako.
Mungu wako.
Semeni kanisa ni la kweli.
Kanisa ni la kweli.
Haleluya.
Amen.
Semeni watumishi wa Bwana ni wa kweli.
Watumishi wa Bwana ni wa kweli.
Haleluya.
Amen.
Wachana hii social media. Bwana apewe sifa. They are exposing pastors each and every day.
Ehe.
Hallelujah.
Amen.
They have become a church who made.